Lafudhi ni upekee katika matumizi ya lugha ya mtu binafsi. Aghalabu upekee huo humtofautisha mtu na watumizi wengine wa lugha. Mambo yanayochangia lafudhi. Kwanza, kuathiriwa na matamshi ya lugha ya mama. Pili, kuwa na ulimi mzito au kidhembe. Tatu, athari za lugha za kigeni. Kwa mfano, Kimombo kinaweza athiri matamshi ya mzungumzaji. La nne, maumbile kama vile ulemavu. La tano, umahiri wa mtu katika kutumia lugha kutokana na ugonjwa. Tunaangalia sasa lakabu. Ni nini maana ya lakabu? Ni jina ambalo mtu hujipagaza au hupagazwa na watu wengine kutokana na sifa au hulka zake. Kwa mfano, cheupe kwa mtu mweupe, mkono wazi kwa mtu mkarimu na kadhalika. Sifa za lakabu. Majina hutokana na sifa za mtu. Majina pia huweza kuwa ya kusifu tabia za mtu au kukemea na kukashifu. Majina huweza kuwa ya stihzai au dhihaka. Huweza kuwa ya kinaya kama vile mzungu masikini. Majina huweza kuwa ya istiara. Kwa mfano, kinyonga ikiwa ni sifa za kubadili badili msimamo. Umuhimu wa lakabu. Huweza kufafanua sifa za mtu, pia huweza kutia maadili kwa mhusika pale anapokashifiwa kupitia kwa jina. Pia hujenga taswira ya mhusika, huonyesha umahiri wa kutumia lugha na pia huimarisha ubunifu. Lahaja ni tofauti katika matumizi ya lugha ya aina moja kimaeneo. Tofauti hizi huwa katika matamshi na hata maumbo au maendelezo ya maneno. Kwa mfano, Kiswahili kina lahaja mbalimbali. Baadhi ya lahaja za Kiswahili na maeneo zinazokozungumzwa ni yafuatayo. Kibajuni ni inazungumzwa Pate na Lamu. Kipate inazungumzwa Kisiwa na Pate. Kiamu inazungumziwa Lamu. Kisiu inazungumziwa Pate na Siu. Kimvita inazungumziwa Mombasa. Baadhi ya mambo yaliyochangia kuwepo kwa lahaja ni yafuatayo: hali ya watumiaji wa lugha moja kusambaa au kutawanyika na kuishi maeneo mbalimbali. Utangamano au mtagusano baina ya watumizi wa lugha tofauti. Elimu. Kwa mfano, Kiswahili sanifu hutumika katika elimu. Maingiliano ya kibiashara baina ya watu. Kuoana kwa watu wa makabila tofauti. Tuangalie umuhimu wa lahaja. Hukuza lugha kimsamiati.
Pia wakati wa kusanifisha lugha, lahaja ndizo huzingatiwa. Hupamba lugha, huweza kuonyesha salua au historia ya lugha, huonyesha utajiri au ukwasi wa lugha. Ni hayo tu kwa sasa. Kwaherini.